Karibu tena katika kipindi bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Product Limited. Grace Products wanajishughulisha na utengenezaji wa vipodozi vya asili, ambapo vipodozi hivi vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kama umetumia vipodozi vikali na vimeweza kukuumiza, basi usisite kupata mbadala wake ambao ni hivi vipodozi vya Grace. Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, vinapatikana katika maduka mangi mangi, kwenye pharmacy zote, kwenye supermarkets, lakini duka lolote ambalo lilipo karibu yako unaweza pia kujipatia vipodozi hivi. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segere ya mwisho, ofisi natazamana na geti la kutokea madaladala, utaona jengo kubwa refu la vioo. Ukiangalia ghorofa ya kwanza utakutana na bango kubwa la Grace. Basi ofisi ni hapo, tutaweza kukusaidia kuhusiana na matatizo yako ya ngozi, aidha nywele, ngozi yako imeumia, chunusi haziishi na mambo mengine mbalimbali. Lakini ikumbuke kwamba vipodozi hivi si kwa ajili tu ya watu ambao wana matatizo ya ngozi, hapana. Hata wewe ambaye ngozi yako iko vizuri kabisa, ukitumia vipodozi hivi utazidi kuiweka ngozi yako iwe vizuri, kwa sababu vipodozi hivi mimi binafsi na viita ni chakula ya ngozi. Lakini unaweza pia kututembelea katika mitandao ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi utatupata pale Facebook, lakini na Instagram utatupata kwa jina hilo hilo la Grace Vipodozi. Lakini tuna accounts nyingine ya Instagram, andika tu official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na naamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Kipindi cha Grace na Asili Yangu leo kimeweza kutembelewa na Dr. Roger. Naamini Dr. Roger sio mgeni kabisa katika macho yako. Leo tutajikita zaidi kwenye upande wa chunusi. Tumekuwa na matatizo mengi sana kuhusiana na chunusi, lakini watu wengi huwa wanaamini kwamba akitumia tu leo kipodozi basi kesho anataka aone chunusi zimeisha, lakini kumbe chunusi hizi unaweza ukatumia hata dawa zile za hospitali, lakini bado chunusi zikaendelea kuwepo, na ndani ya miaka mitatu labda ndio huenda chunusi zako zikawa zimeisha. Kwa hiyo leo msikilize kwa makini kabisa Dr. Roger akizungumzia zaidi hasa upande wa chunusi, na ndio kitu ambacho kinatukera watu wengi sana. Unaweza kuwa umetumia leo kipodozi, ndani ya siku 4-5 chunusi hizi hapa zimerudi.
Unaweza ukatumia pia kipodozi hicho cha kimoja, hata akijaisha ngozi ikawa imekaa vizuri ya usoni, lakini baada ya muda kidogo unashangaa tena chunusi zinarudi. Yaani chunusi zinakuwa zinaenda zinarudi, chunusi zinaenda zinarudi, haziishi miaka hadi miaka. Hivi ni kwa nini? Basi majibu yote haya tutakwenda kuyapata leo kupitia dokta wetu ambaye ni Dr. Roger, ambaye amespecialist zaidi kwenye masuala ya ngozi zaidi na mambo mengineyo, si ndio Dr. Roger? Okay, basi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu angefurahi zaidi ukamsalimia alafu ukajitambulisha tena na ukasema pia hata vile vile unapatikana katika kituo gani, ili mtu mwingine ambaye anatamani kupata huduma kutoka kwako aweze kukufikia hapo ulipo.
Asante sana. Kama alivyonitambulisha mama, naitwa Dr. Rogers, ni mtaalamu wa afya ya binadamu, lakini pia ni mbobezi wa tiba asilia. Mimi kikazi, shughuli, napatikana kwenye hospitali takriban 3 kwa appointment. Lakini ofisi rasmi ukifika pia kwenye ofisi za Grace Products ambazo zinapatikana Tabata Segerea, mwisho wa magari ya Tabata Segerea.
Okay.
Pale nadhani mama umeelekeza vizuri.
Yeah.
Pale pia unaweza ukanipata kwa appointment, na isipokuwa pia ukihitaji pia kunipata kwa njia ya simu, napatikana pia kwa namba ya simu ya 0718150484. Naomba nirejee 0718150484.
Sawa. Umemsikia vizuri Dr. Roger. Ni namna gani ambavyo pia unaweza kumpata baada ya kumaliza kipindi hiki au baada ya kusikiliza hii mada ya kuhusiana na vichunusi ambavyo haviishi kwa muda mrefu. Dokta, nafikiri swali langu umelielewa vizuri sana. Natamani tuende moja kwa moja bila kupoteza muda. Kwa nini, tukianzia hapo kwanza alafu tutaongea ndani zaidi. Kwanza, kwa nini watu wanapata chunusi?
Yes, swali zuri sana. Chunusi kwanza ni kabisa, na wataalamu wa afya ya ngozi dermatologist wanasema chunusi ni changamoto ambayo inaweza kusumbua population, kwa maana ya watu tuliopo ulimwenguni, takriban 80% ya watu wote.
Nina kera hatari. Yeah.
Kwa ni kitu cha kawaida sana kwenye shida za ngozi. Kinaweza kumkuta mtu yoyote wa rangi yoyote, mtu mweupe, mweusi, Mchina, mtu wa aina yoyote anaweza kupata chunusi. Isipokuwa vitu ambavyo vinaweza kuchangia watu hawa kupata chunusi ni vitu vingi sana, na utofauti wa vitu hivi, vipo vitu ambavyo inawezekana vikawa vinatokana na ndani ya mwili wa binadamu ama vinatokana na nje ya mwili wa binadamu, kwa maana ya mazingira. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza kuchangia, kwa mfano tukitazama vitu ambavyo vinatoka ndani ya mwili wa binadamu, ikiwemo pia na mfumo wa vinasaba, kwa maana ya genetic defect.
Mfumo wa vinasaba.
Yeah. Tunafahamu yapo baadhi ya matatizo ya kiafya ama changamoto mwilini mwetu, si tu kwa sababu ya vitu ambavyo huwa tunavitumia kutoka kwenye mazingira yetu. Hapana, pengine labda ni kutokana na udhaifu wa maumbile ambayo yapo ndani yetu.
Udhaifu.
Mfano labda wa ugonjwa kama anemia. Kuna aina ya anemia, sickle cell anemia. Ni aina hii ya anemia ni kutokana na seli kutokuwa sawa tangu kuzaliwa kwa mtoto. Kwa ni kitu ambacho inawezekana mtu akakipata kutokana na udhaifu wa kimaumbile wa ndani. Ndio tunasema hizo vinasaba genetic. Kwa hiyo pia chunusi inawezekana pia kwa watu wengine ikawa ni matatizo ya genetic defect, kwa maana ya ipo mifumo ya vinasaba kwa mtu husika haiko sawa sana kwenye nyanja ya ngozi, ndio maana mtu anapata sana matatizo ya chunusi. Lakini pia baadhi ya vitu ambavyo inawezekana vikawa vinachangia dalili za chunusi na vinatoka ndani ya mwili wa binadamu ni vichocheo ama hormone. Kwa maana ya naamini wengi wa mama wengi wanaelewa kwamba huwa wana siku zile za kila mwezi hedhi, na huu ni mfano mzuri wa mfumo
Okay. Yeah. Unakuta mtu anakuwa unamuona chunusi zimetoka anakuambia si unajua mama mambo yetu yale.
yeah. Na hii ina maana gani? Mfumo wa hedhi ni moja kati ya mifumo ambayo inatuonyesha jinsi gani homoni zinafanya kazi mwilini. Kwa hiyo tunaposema homoni huenda zikachangia kuleta chunusi ama kuchochea zikawa kali zaidi, ni pia kutokana na structure kama hii. Zipo baadhi ya homoni kwenye mwili wa binadamu kwa jinsi zinavyofanya kazi huenda zikachochea chunusi kwenye vipindi fulani fulani. Kwa hiyo Vitu ambavyo huenda vikawa ni sababu za ndani ya mwili wa binadamu pia ni mifumo ya mwili wa binadamu jinsi gani huwa inafanya kazi.
Mm.
Kwa kawaida ngozi ya mwanadamu huwa inatengeneza mafuta asilia kutoka ndani, yanaitwa sebum. Aina hii ya mafuta mara nyingi sana huwa yana tabia ya kucoagulate, ya kuganda. Ngozi ya mwanadamu unajua ina vishimo kwa ajili ya kupumua. Hizo sehemu ambavyo vinyweleo huwa vinajitokeza, kuna vitundu ambavyo huwa vinaruhusu ngozi kupumua kwa maana ya kujisafisha kutokea ndani kwenda nje.
Mm. Mm.
Kurundikana kwa mafuta kwenye aina hizi za vishimo na aina nyingine sasa labda ya takataka ambazo zinatokea nje huenda kukachangia pia mtu kupata chunusi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo huenda ni natural, yani kwa maana vimeumbwa jinsi vilivyo kutoka ndani, ni haya mafuta asilia, lakini yasipokuwa maintained kwenye mifumo mizuri, either na mwili wenyewe ama na mtu kwa matumizi sahihi ya vitu ambavyo vinamzunguka, huenda ikawa ni chanzo cha yeye kupata chunusi. Lakini pia yapo magonjwa yanayoweza kuingia kutoka kwenye sehemu nyingine za nje ya mwili, kwa mfano magonjwa ya bakteria ambayo yanaweza kufika kwenye damu, lakini pia kuathiri sehemu fulani fulani za ngozi, huenda yakasababisha mtu kupata changamoto za chunusi pia.
Okay. Mm. Mm. Okay, viambato sumu vinahusika vipi hapo? Kwa sababu unakuta watu tunatumia vipodozi vyenye kemikali kali, sawa.
Yeah. Kemikali ni kweli.
Nijitolee mfano mimi nilitumia mwanzo, nikawa unajikuta unapendeza, ngozi inakuwa nzuri, sawa, ila ni kama inapoteza ile nyama, ngozi inaanza kuwa kama karatasi.
Yeah. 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 Yeah, okay. Nyepesi, yeah, sure.
Yes. Lakini sasa mwisho wa siku unaanza kushangaa sasa, ngozi imeharibika, imetoka chunusi.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Na tumeona wengi, ukiangalia wengi anakuambia kutokana na hizi chunusi ni kutokana na viambato ambavyo sumu nimetumia.
Yeah. Yeah.
Na mwingine anatoka vitu kama majipu majipu hivi.
Ametumia kabisa.
Inakuwaje sasa mwanzo ametumia vile vipodozi, lakini baadaye vinakuja kumfanya mbaya, hatari kuliko mategemeo.
Yeah. Kuliko mategemeo yake. Of course, dalili, vitu ambavyo tumevizungumzia vinavyoweza kusababisha chunusi, mara nyingi tumezungumza tu kwenye vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatokea ndani ya mwili wa binadamu.
Mm.
Tukija kwenye vitu ambavyo sasa vinaweza vikawa vinatokea nje ya mwili wa binadamu, ni pamoja ya beauty products, kwa maana ya bidhaa za urembo ambazo huwa watu tunazitumia kwa ajili ya kumanage changamoto za ngozi yetu au kufanya tu kuendelea kubaki kwenye ule uasilia ambao tunabaki nao.
Mm.
Baadhi ya product, kwa maana ya bidhaa ambazo ndani yake zimeambatanishwa na viambato sumu, zina madhara ya moja kwa moja kwenye ngozi. Moja kati ya madhara ya moja kwa moja ni kuharibu seli za ulinzi ya ngozi husika, na hii inaweza kusababisha ama kuaggravate, kwa maana ya kuchochea changamoto za ngozi. Kwa nini? Kwa kawaida ngozi huwa ina bakteria ambao huwa inawasaidia kwenye ulinzi dhidi ya mashambulizi ya vijidudu vinavyotoka nje ya ngozi. Kitu chochote ambacho kinaharibu hawa bakteria rafiki wa ngozi kinaweza kukaribisha bakteria hatari kwenye ngozi.
Mm.
Na baadhi ya bakteria hatari kwenye ngozi, pole, baadhi ya bakteria hatari kwenye ngozi wana uwezo wa kusababisha madhara ya moja kwa moja kwenye sehemu ya ngozi.
Sorry.
Mfano kama hivyo unasema vipele. Tena vipele vingine vinakuwa severe sana mpaka vinatengeneza usaha ndani yake. Mwingine kiutaalamu tunaita pustules, kwa maana ya kipele ambacho ndani yake kina usaha. Mwingine anatengeneza nodules, kwa maana kama manundu manundu sehemu fulani fulani za ngozi.
Mm.
Lakini hii ni kwa nini? Ni kwa sababu kwanza zile kemikali sumu zinazopatikana kwenye vipodozi vya ambato sumu zinaua bakteria rafiki wa ngozi, lakini zinaathiri ngozi moja kwa moja, ikiwemo kupunguza skin thickness, kwa maana ya uzito wa ngozi.
Mm. Kama vile nilivyosema hapo mwanzo, unatumia mwanzo ngozi inakuwa imejaa, lakini unavyoendelea kutumia kile kipodozi ile ngozi inaanza kuwa laini kama karatasi.
Yeah. Unavyoendelea kabisa. Kwa hiyo ule uwepesi wa ngozi kuwa kama karatasi, kwanza ni hatari tu kwa structure ya kawaida yenyewe ya ngozi, yaani kwa mfumo wa ngozi ulioumbiwa kawaida ni hatari.
Mm.
Lakini pili, hatari yake kwa sababu pia ngozi hii hali ya elasticity, kule kuvutika kwake na huu unene wake, Kunatupa nafasi ya jinsi gani tunaweza kucontrol kiwango cha joto kutoka kwenye mwili, jinsi gani tunaweza kucontrol kiwango cha maji kinachoweza kupotea kutoka kwenye mwili, jinsi gani tunaweza kucontrol aina ya seli zinazokufa, seli salama zinazokufa kutoka kwenye mwili.
Hatari yake nini? Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huenda vikawa vinasaidiwa na huu uzito wa ngozi. Kwa hiyo kupotea kwake inawezekana pia kukawa kunakaribisha changamoto nyingi sana ambazo pengine zisingeweza kuwepo kabla ngozi haijawa nyepesi.
Kama vile?
Moja ya changamoto ni chunusi. Wakati ambao mtu anatumia vipodozi vya ambato sumu, anaweza asilione hili tatizo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wakati huu mwili huwa una tabia ya kufanya a synchronization, yaani kubadilishana taarifa ili kuainisha kukaa kwenye mfumo wa kawaida. Yaani kwa mfano, labda mimi ni mtu mwenye ngozi kavu, kwa hiyo ninahitaji kipodozi chenye mafuta. Wakati ninaanza kutumia kipodozi chenye mafuta, mwili wangu unatengeneza mahusiano na kile kipodozi chenye mafuta taratibu, sawa? Na mara nyingi sana vitu vya skincare product huwa zinafanya kazi taratibu sana.
Mm.
Kwa hiyo mwanzoni wakati unaanza kutumia vipodozi vya ambato sumu, kwa sababu mwili ndio unatengeneza mahusiano na zile kemikali, unaweza usipate changamoto ya aina yoyote.
Mm.
Lakini by the time, kwa kadri ya muda unazidi kuendelea kutumia aina hizi za vipodozi, mwili utafika kipindi umeweza kufanya mawasiliano sawa na zile kemikali. Maana yake ni nini? Maana yake umeruhusu kemikali kufanya mwili kemikali inavyotaka. Yaani kama kulikuwa na kemikali kwa ajili ya kufanya ngozi iwe nyeupe, sawa, itakuwa nyeupe, lakini matokeo ya ule weupe kama ilikuwa ni ngozi kupungua uzito wake, yani ile thickness ama mafuta ama kutengeneza crackles, utayapata baada ya muda. Kwa nini? Kwa sababu kipindi ambacho ngozi imetumia kwa ajili ya kujifanya ngozi kuanisha na product ili viweze kupatana ni kipindi ambacho huwezi kuwa umepata dalili, isipokuwa kipindi ambacho umepata matokeo ndio kipindi ambacho tunategemea dalili. Kwa nini? Kwa sababu kwa kipindi hiki mwili utakuwa umesharundika kemikali ya kutosha sana kwenye sehemu ya ngozi husika, lakini pia madhara yanayotokana na ile kemikali, kwa sababu ni madhara yanakuja na muda mrefu, basi tunategemea kwenye huu muda mrefu ambao pengine umepata matokeo, hata kama ukiamua kuacha bado unaweza ukapata madhara kwa sababu tu kemikali imesharundikana kwa muda mrefu kwenye ngozi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu ambaye ametumia kemikali muda mrefu, tumeona kwamba wakina mama wengi, sawa, ametumia ile kemikali, ngozi ikawa laini, alafu mwisho wa siku ile ngozi inabadilika tena, inaenda kuwa kama ngumu hivi.
Yeah. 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 Okay.
Nafikiri umeshaona wamama wa hivyo ambao ukimwangalia usoni hivi, kukutana naye ghafla hivi, unaweza ukakimbia, sawa.
Yeah, nimeshaona. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Lakini mwanzo alipendeza, alafu ngozi ile ikawa kama karatasi, alafu baadaye ile ngozi ikawa yes, kama nyani hivi, sijui kama unanielewa.
Yeah. Yeah. Ngozi ina retreat. Yeah. Nakuelewa.
Hivi ngozi kama hii ambayo imeshaumia namna hii, imeshakuwa nyeupe, ikakataa weupe, ikaenda ikaanza sijui ikaungua, sijui ndio imekufa, mimi sijui nielezeje, sawa.
Yeah. Yeah.
Alafu imekuwa ngozi fulani hivi mbaya hatari.
Yeah.
Ile ngozi inaweza katibika dokta?
Of course inaweza kutibika.
Inaweza ikarudi mwanzo kama ilivyokuwa kabisa?
Inawezekana, lakini inahitaji muda sana.
Mm.
Naomba niseme kitu kimoja.
Mm. Mm.
Nini kinatokea kwa mtu ambaye amefanya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu? Sawa? Ngozi kweli alipata weupe, lakini kwa kadri anaendelea kutumia anakuta ngozi inapoteza ule weupe, inarudisha weusi, weusi unakuwa mkali sana, ngozi ina kreki, inapasuka.
Sana. Mm.
Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ngozi yako kabla haujaamua kutumia vipodozi vya ambato sumu ilikuwa ina rangi nyeusi ya kawaida. Ukaingiza kemikali ambayo imeondoa ule weusi wa kawaida kupeleka kwenye rangi ambayo pengine ulikuwa unaihitaji. Kitendo cha kufanya ngozi kutoa rangi yake asili kupeleka rangi ya ziada ambayo haikuwepo, hapa una force mfumo wa ngozi kufanya kazi kwa matakwa ya bidhaa unayoitumia, kwa maana ya kemikali kiambato sumu unachoitumia. Lakini matokeo ya kemikali kiambato sumu baada ya muda, Huwa yanashindwa kuresist mifumo ya ngozi husika. Kwa hiyo ngozi itakuwa inapambana irudi ilipotoka, wakati huo ile kemikali inashindwa kuimaintain ngozi, na kemikali ina force ngozi iendelee pale inapobakia. Kitendo cha kemikali kuforce kurudisha ule weupe ambao pengine labda mtumiaji anatumia ili aupate, na kitendo cha ngozi kutaka kurudi kule inapotoka, pengine huenda ndio ikachangia matokeo ya aina hii, ngozi kuwa nyeusi sana. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana ngozi huwa inafanya tunasema extra work, kazi ya ziada kurudi pale ambapo inahitaji kurudi, na ile kazi ya ziada ni ikiwa pia kureplace tunasema melanin, aina ya seli ambazo huwa zinaondolewa na kemikali vipodozi vya ambatosumu, sawa? Kwa hiyo ile kazi ya kureplace, kwa sababu inafanya kwa haraka, okay, hizi zimepotea nyingi sana, ngoja ni replace ili nirudi pale nilipokuwa. Ile inaweza ikasababisha over blackness, kwa maana
Mtu kama huyu ambaye sasa anakusikia sasa hivi, kashatumia kemikali sana kwenye uso wake umeharibika, yani wakati mwingine inapelekea mpaka mwanaume kumwacha, kumkimbia, kwa sababu mwanaume anapenda mwanamke mzuri, sawa, awe na muonekano mzuri.
yeah, kabisa,
Lakini sasa anapofika mahali akikaa na mke wake chumbani, au hata kuna dada mmoja pia alishasimulia kwamba mume wake alifika mahali hataki hata kutembea naye, hawezi kwenda naye popote.
very sad,
Ukielewa ninapoongelea popote, ujue ni popote, ni popote kweli. Atakapoanza sasa kuamua sasa kuanza hiyo tiba, sawa, fine, atatumia vipodozi vya asili vya Grace, lakini sasa ile ngozi mpaka kurudi ikakaa sawa, mtu kama huyu inaweza kumchukua muda gani? Kwa sababu mtu anatamani tu akianza leo vipodozi, kesho au mwezi mmoja au miezi minne, anakuambia mbona bado niko vile vile, sielewi.
Yeah.
Mtu kama huyu itamchukua muda gani kuhakikisha ngozi yake inarudi kama ilivyokuwa mwanzo?
Kwanza tunapotazama muda wa kupata matokeo chanya, si ndio maana yake? Kwa maana ya kwa mtu ambaye amesumbuka, ametumia kweli mavipodozi yakamsumbua ngozi yake, akapata chunusi haziponi, zinaenda na kurudi na kadhalika, akaamua afanye uchaguzi sahihi wa vipodozi, sawa.
Yes. Mm.
Je, ni muda gani anahitaji kupata matokeo chanya? Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutusaidia kupata kutathmini huu muda. Moja kati ya hivi vitu ni chanzo cha tatizo husika. Mfano, kwa mtu ambaye labda ametumia vipodozi vya ambatosumu tu na hakuwa na shida nyingine kwenye damu, labda hakuwa na utofauti kwenye vinasaba, hakuwa na changamoto ya homoni, hakuwa na magonjwa ya bakteria, mtu wa aina hii tunategemea pia naye atatumia vipodozi husika kwa muda mrefu.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini? Kwa sababu, na nadhani hii pia ni watu wengi hawafahamu, lakini changamoto ya kupata nafuu kwenye vitu ambavyo huenda vikawa vinasumbua ngozi yako huwa vinategemea ni kwa muda gani umetumia kitu ambacho ni suluhu kwa changamoto ya ngozi yako. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anasumbuka na chunusi mara kwa mara, ni ngumu sana kupata product ambayo inaweza kutatua tatizo lako katika kipindi kifupi. Kwa nini? Kwa sababu ngozi zetu jinsi zilivyoumbwa zinahitaji muda wa kutosha ili kufanya mawasiliano sahihi na kipodozi husika. Kwa hiyo tunaporudi kwenye muda, muda mara nyingi sana huwa ni changamoto kusema moja kwa moja, lakini hauwezi kuwa muda mdogo, yaani muda mchache, kwa maana ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, minne, mitano.
Ndio unaotaka yani mtu yes, nataka yani tuone, kwa sababu mimi nazungumza sana, mimi nawaambiaga watu mpaka nikaanza kukaa vizuri, mpaka leo naniona ninapendeza hivi ngozi yangu, nilichukua kama mwaka, japo miezi mitatu, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu kunakuwa na changamoto ya kuwashwa sana.
Yeah. Kabisa, na inawezekana. Yeah. Kabisa.
Nitatamani uongee pia kwa undani zaidi kwamba mtu anapoachana na viambato sumu kuna changamoto ambazo anakutana nazo, sawa, na anapokutana nazo anatakiwa avumilie au asivumilie, arudi kule kule.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Sasa nataka tu yani ile yani mtu ategemee nini kama daktari. Unajua daktari ukizungumza watu wanakusikiliza.
Yeah, ni kweli.
Ategemee yani baada ya muda gani?
Yeah.
Yani tuweke tu yani baada ya muda gani ndo anaweza sasa kuanza kuona matokeo yeah.
Yeah. Kwa tuseme kiwango cha chini, unapoamua kufanya matumizi ya vipodozi vingine tofauti ili upate matokeo chanya, itengee walau miezi mitatu, walau kiwango cha chini.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu
Kwamba uso unakuwa umeondoka.
no, no, Na hii sio tu kwa watu ambao labda wanasumbuka na vipodozi vya viambato sumu na wamepata weusi extra yale masumbufu.
Mm.
No. Tunachokisema hapa ni nini? Tunachokisema hapa ni kiwango gani cha muda unachotamani kutazama
Kuanza kuona at least kuna mwanga.
kuelekea kwenye matokeo chanya. Kwa hiyo wapo wengine wanaweza kulazimika kukaa mpaka miaka 3 4. Kwa nini? Inategemea ni kwa kiwango gani ngozi yako imeathiriwa. Lakini pia inategemea baada ya kuamua kuacha, umeamua kutumia product gani ili kuletea matokeo chanya. Kwa hiyo jukumu la muda pia ni kuisaidia ngozi iweze kubadilishana taarifa na kipodozi husika ili iweze kukamata kwenye pointi ambayo inaweza kukupa matokeo chanya.
Zoazoa is the way to go.